Jimmy, Yanga mmepata matokeo ya magoli 3 na alama 3 na sasa mmetai alama 5 dhidi ya Al Ahly. Wanaofuata Belouizdad wana alama 3 na Medeama wana alama 3. Nini ambacho unataka kuwaambia mashabiki wenzio wa Yanga na wanachama kuendelea kwenye hatua ya kundi D, kwa sababu mchezo unaofuata inabidi msafiri kuelekea Cairo, Misri kuzitafuta alama 3 zingine ama alama 1. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Yanga?
Ya kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu matokeo haya yanatokana na maandalizi ya timu, lakini vile vile lazima tuseme kuna kudra za Mwenyezi Mungu mpaka kupelekea sisi tumeweza kupata matokeo haya. Siku zote timu iliyokuwa bora ina deserve kupata matokeo makubwa kama haya. Ushindi wa goli 3, ukiangalia kwenye grupu letu namna ambavyo timu zilivyo, sisi tulifungwa 3, lakini aliyetufunga sisi 3 naye alifungwa 3. Aliyemfunga aliyetufunga sisi na sisi tumempiga 3. Kwa hiyo maana yake ni kwamba humu katika grupu letu kila mtu ni mbabe. Kwa hiyo ni grupu la wanaume, ni grupu dume, grupu la wababe. Kwa hiyo mwisho wa siku atakayepata nafasi ya kwenda kwenye robo finali manake amepambana, na ndio tunasema kwenye grupu letu sisi Young Africans Sports Club ndio grupu ambao litatoa finalist, ndio grupu ambao atakayeweza kuingia, kwa sababu ndio grupu limecombine teams za kuwa bora zenye ubora.
Kwa nini unatamka maneno hayo?
Angalia namna ambavyo grupu letu lilivyo. Wa kwanza ana points 5, wa pili ana points 5, wa tatu ana points 4, wa nne ana points tena ngapi? 4. Kwa hiyo maana yake ni kwamba uwezo wa kuvuka ni mdogo na uwezo wa kushuka wa kukosa kuvuka pia ni mdogo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ubora ndio utakaoamua nani aende nani abaki. Sasa turudi kwenye mechi ya leo. Ukiitazama mechi
Kabla ya leo Jimmy, nikikumbusha tu kwa historia, mwaka 1998 grupu lenu ndio lililotoa bingwa ASEC Mimosas na Raja Casablanca ambao waliwatia 6 pale na kule kwao na hapa 3-3 ndio walifika nusu finali. Kwa maana ya kwamba ndio maana naweza kuona kwamba historia inaweza kujirudia kwamba kundi lenu likatoa bingwa
ya, kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi baada ya kupoteza mchezo wetu ule wa kwanza goli 3, manake tulikubaliana ndio uwe mchezo wa mwisho kupoteza, na sasa tunakwenda kuitafuta. Tumeshatimiza malengo tulikuwa tunayataka ya kuingia group stage. Sasa tunataka nafasi ya kwenda robo final kwa sababu tumeona inawezekana, na tukipata hiyo nafasi manake hatutaweza kuiachia, yatajirudia yale yale ya msimu uliopita. Lazima tuione finali. Sisi tunajua utamu wa finali, kwa hiyo lazima tuende.
finali.
Tunaujua utamu wa finali, tulienda finali ya shirikisho. Maana yake ni kwamba tunatamani na kwenye Champions League tuingie kwenye nini? Tuingie finali. Lakini nije katika hilo ambalo umelizungumza wewe. Team group letu lina Al Ahly ukiitazama, si ndio? Lina Belouizdad, lakini lina hawa Medeama. Ukitazama namna ambavyo ilivyo, Young Africans Sports Club hana sababu ya kutoingia robo ukitofautisha na magrupu ambayo wengine wapo. Kwa mfano ukimchukua labda mchukue mtani wetu sisi, ukimweka kwenye grupu letu lazima awe anashikamkia mpaka sasa. Hawa Medeama hawezi kuwafunga. Umeona, kisi tumepiga 3 hao. Wao waliocheza nao wale, nimetoka kuambia hapa washikaji wetu, nimwambia wale ukiwatazama Wydad Casablanca, mimi namuita ni mgonjwa ambaye ameomba tu uji. Sio kwamba amaanisha kwamba atapona. Unajua kuna wakati mgonjwa hapendi kula, si ndio? Lakini akitamani kunywa uji haimaanishi kwamba ndio amepona. Kwa Wydad Casablanca ni kwamba ni dhaifu, Wana mapungufu mengi sana ukilinganisha na hao wenzetu waliocheza nao. Na ndio maana
Lakini jana wenzenu wamesema kwamba wapo tayari kurejeana na nyinyi hata leo asubuhi na watapiga 10, sio zile 5 zenu.
wasipate tabu. Cha msingi ni kutoa request, kuomba request kwa CAF. Tukivuka hapa na wao wakibahatika kuvuka, maana siamini kama watavuka. Ikibahatika wao wamevuka, tu request kwamba bwana CAF tunaomba hao wenzetu na sisi robo finali tupige wenyewe ili tupate fursa sasa ya timu moja kutoka Tanzania ishiriki nusu finali na kuweka rekodi, kuweka historia.
Maombi maalum.
Tuone kama watakubali. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Ukiwatazama wale, mimi leo nimewambia hapa hawa, sawa? Angalia system yetu hata ikifanya substitution. Anatoka Pacome Zouzoua Kifaransa, anaingia Sure Boy Kiingereza. Sasa anaenda kwao baba. Anatoka Chama anaingia Selemba.
Bwana Jimmy, asante sana, ubarikiwe sana.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuwapongeze wanayanga ambao wameweza kujitokeza leo. Ni mechi kubwa, lakini tuwaombe mechi zinapotokea kama hivi tuwe wepesi sana kuja kwenye viwanja, kwa sababu wachezaji huwa wanatamani kuona vibe letu ili waweze kupata mizuka, kuweza kutupa burudani hii tulioipata leo. Timu yetu iko vizuri na inaweza ikaingia robo finali pasipo watu wengine kuamini.
Sawa, ubarikiwe sana mwanangu.